Okay. Hii ni sehemu ya pili ya recap yetu nzuri sana inayozungumzia maisha ya Bwana Dokta. Tuliweza kushuhudia Bwana Dokta akiwa na kisanga chake. Sio poa. Sio poa, lakini bana kubwa zaidi ni washukuru wote wadau wangu, wapenzi wa nguvu. Kuna watu walikuwa wanakuja inbox, DJ, DJ, DJ tafadhali bwana. Nikamwambia jamani, sio kwamba nimependa, nimetingwa bana ratiba ukwe. Wakasema rudi DJ, nikasema aha, narudi sasa hivi kama mnanikubali. Basi narudi. Na sasa siku ya leo nataka niporomoshe kazi kwa mfumo wa jumla. Yaani leo naachilia kazi kwa mfumo wa jumla. Ushaenda kununua vitu kwa jumla. Basi siku ya leo hakikisha unaweka bando lako tu la kutosha, kaa na PVP Media. Siku ya leo naachilia vigongo kama vyote. Haya bwana, tunasonga mbele. Daktari ndio huyo bwana alishasababisha kitu na tukaweza kuona mtoto mdogo anaitwa Augusto aliweza kushtukia kwamba katika chakula ni kama kuna kitu kimeingia. Si unajua tena watoto wadogo ni malaika ndugu yangu. Akahisi tu mtoto akashtuka tu pale alipokuwa analishwa, afu baadaye akala bana. Sasa usikalilishe kwamba kila mtoto mdogo ni malaika. Kuna litoto mtaani petu hapa lisumbufu, liko umri huu miaka 10, lisumbufu hilo litoto hilo. Ese mtoto malaika bana ni Augusto peke yake bana. Ese ni Augusto peke yake. Kama na wakwako ni malaika mshukuru Mungu. Kuna litoto hapa mtaani. Lakini ngoja tuendelee kwanza jamani. Mambo mengine haya msije mkaanza kusema oh DJ Mbea. Kuna dada juzi amenichambua mpaka nikaona aibu. Dokta baada ya kutoka katika kilinge ameshafanya manyanga. Mwisho wa siku akarudi katika wodi hii na kumkuta yule mfanyakazi. Akamuuliza vipi kanaendeleaje? Akasema kanaendelea vizuri. Oh, jambo. Si jambo. Basi ana kitu chochote ambacho anaweza kutumia sasa hivi kama kunywa? Ndio dokta, nina maji hapa. Maji hapana, mletee juisi. Sasa nenda pale utakutana na nesi pale mapokezi, mwambie akupatie juisi alafu mletee. Basi bana bidada alipoondoka na kwenda kuifuata juisi, kumbe daktari akaamua kuitumia fursa hii na kuongezea uchawi zaidi katika kile chakula cha mtoto, alafu akamwambia kula mtoto mzuri, chakula hiki usimpe mtu mwingine yoyote. Dogo akasema sawa. Basi dogo akaendelea kukibonda kile chakula, sijui kile ambacho kilikuwa kimewekwa ndani, akasema kula mtoto mzuri. Madokta ni madimpo mupo. Ya, naona dokta na madimpo. Upande wa pili, baada ya mama kutolewa mkuku mkuku na mwanae kule nyumbani, akaamua kufika kwa mchungaji. Akamwambia mchungaji, nimefanya kama ulivyoniagiza, lakini binti yangu hutakaa uamini, amenifukuza ndani ya mjengo wake, kanitimua kama mbwa. We, amekufukuza? Ndiyo, kanifukuza kabisa, nilivyomshirikisha kwa habari ya huyo mume wake, basi ndo akawa nielewi kabisa. Mama, katika ulimwengu wa roho ninaona kuna tatizo kubwa sana. Huyo mwanao bwana, inaonekana kuna shida ambayo iko nyuma yake, kwa sababu mwanaume ambaye alikupa tu ujauzito, hakukuoa, akakupa tu ujauzito, alafu yule mwanaume akaondoka akakuacha na wewe ujauzito, mkawasiliana tu siku mbili, alafu ukaendelea kumsubiria miaka 10, unamsubiria huyo huyo tu, unataka ndo arudi. Lazima kuna nguvu za giza zilitumika katika asili yao, katika mahusiano yao, na inaonekana kuna maagano ambayo mwanaume aliyaweka, kwa hiyo amesababisha mtoto wako mpaka leo hii hawezi kumpenda mwanaume mwingine yoyote yule. Kwa hiyo tutaendelea na maombi kila siku na kuhakikisha kwamba tunapambana na huu ulimwengu wa roho. Rasi hivyo kuna kitu tofauti hapa. Basi mazungumzo yakaishia hivyo kati ya mchungaji pamoja na mama. Tunama hapo na moja kwa moja tunaingia katika ulimwengu wa matajiri ambako huku tunakutana na bwana mkubwa dokta akiwa yuko na mwenzake wanachambua chambua leo watoto. Huyu mtajiri wa magari aliyevalia kanzu nyeupe ambaye mara nyingi anapenda kumuita chifu, leo alikuwa anachagua chagua watoto na anaelekeza moja kwa moja kuelekea chumbani kwake, lakini kabla ya kuelekea chumbani kwake alikuwa anawapa sifa zao moja baada ya mwingine. Akamwambia daktari atazame na kwa namna gani huwa yeye anachukua watoto wazuri. Akaanza mtoto wa kwanza kabisa pale akamwambia, huyu bwana matatizo yake yote amehifadhi hapo kwa nyuma. Si unaona hapo ndio matatizo yake yote yalipo hapo. Kwa hiyo wewe unatakiwa kumtatulia matatizo yake eneo hilo hapo. Ongea pointi kubwa sana bana, ongea pointi kubwa sana bana. Sasa tunakuja wa pili. Huyu bwana unayemwona wa pili, achana na ufupi tu. Huyu analifukaga wakati wa matukio. Wanacheka kweli kweli. Sasa huyu huku mwembamba huyu anaonekana ni mpole huyu. Huyu yeye akiona pesa tabia yake inabadilika, anakuwa romantic kuliko unavyomuona hivyo. Yaani hapo anaonekana mpole, lakini pesa ikiingia anakuwa na machepele ndani pote hapatulii. Huyu wa nne huyu wa nne sasa muone hivyo hivyo tu. Huu urefu ni urefu unaweza kumdharau ukajua ni mzembe bwana, ni hatari huyu. Wa mwisho bana huyo, ili naye asikose chochote kitu, anakuja kwa matajiri kama sisi, basi anapata chochote, lakini sio sana, kwa kawaida tu. Kwa bana, hiyo ndo orodha ya wanawake ambao siku ya leo ninaenda kuhutumia nao siku. Unaonaje maisha yangu? Rafiki yangu unaishi maisha ghali kabisa. Yani sisi tunashinda kule hospitalini hatujui bana kwamba una maisha mazuri kiasi hichi kaka. Nilikuwa naomba leo jioni huyu anitembelee hospitali. Huyo wa mwisho yule, wa pili kwa mwisho. Ngoja kwanza DJ Poa nirudishie picha yake ili wamuone, msije mkaona nimemsingizia. Huyo namuhitaji leo hospitali. Leo jioni aje hospitali.
Basi mtajiri chifu akaendelea kujinadi kwa kusema kwamba wala asihofu, atampatia tu pale walembo wako kama wote, akihitaji hata wote waje kumtembelea leo hospitali anaweza akawapata wote, haina shida, kwa sababu ye kila siku anachukua watano watano, kila siku anachukua watano watano. Sasa akamwambia mwenzake kwamba aliwahi kutembea na wanawake watano kwa miaka tofauti tofauti. Zamani alikuwa akioa mwanamke anaachika kwa sababu ya umaskini, akaoa mwanamke wa pili kwa sababu ya umaskini akaachika, akaoa mwanamke wa tatu kwa sababu ya umaskini akaachika. Ikafika miaka 5 akasema sasa atakuwa anaoa mwanamke watano, hiyo hiyo idadi ambayo wanawake zake walikuwa wamemwacha ndio hiyo idadi atakuwa anatembea nao yeye kwa siku moja, afu tofauti tofauti. Kwa kuanzia pale ndio maisha yake yalivyobadilika na alipoanza kufanya mtindo huo na alipojiunga katika chama hicho, chama cha Mafrimonka. Dokta alifurahi sana baada ya kusikia kwamba kuna fursa kama hiyo atakuwa anaipata pia pale hospitalini, ukiachana na kutoa tu kafara, lakini atakuwa anapata fursa pia ya kutembelewa na maua ya dunia. Akaona basi ni jambo jema, akamshukuru pia rafiki yake kwa wakakubaliana kwamba jambo hilo wataweza kulifanya. Lakini akataka kujua mrejesho, je, kazi ya yule mtoto inaendaje endaje? Dokta akasema bana, hiyo sio kazi ya kuzungumzia, ashamaliza kitambo sana, mambo yashaisha. We ushamaliza? Shamaliza. Sasa mambo kama hayo kweli ndio akaanza kukaa, tunaanza kuzungushana vitu kama hivyo vidogo kabisa. Bana, shamaliza. Mtoto ashakula chakula ambacho nimetia. Dokta uko kasi wewe, mpaka shetani mwenyewe ataona wivu sasa kwa spidi yako hiyo. Lakini bwana dokta, kwa sasa hivi mimi starehe zote za dunia nimemaliza, kwa sababu kila mwanamke na kila aina ya mwanamke katika dunia hii, mweupe, mfupi, mrefu, mwembamba, mzungu, mchina, muhindi, wa kila kabila na kila rangi nimeshatumia. Sasa nilikuwa nimekosa wanawake wa design moja. Hawa wanawake ni adimu siku hizi, hata watoto wa mwaka 2000 tayari wanataka vitoto vya mwaka 2005, 2006, 2007 hapa katikati hapa. Nataka vibikla bikla tu peke yake. Sasa hivi mikapi makapi haya hapana. Nimetumia sana, hapana hapana hapana. Sasa hivi hapana. Kwa nataka hizo sample hizo tu. Kwa nimeagiza vijana wangu na nimewapa kazi wanitafutie sample hizo. Nataka sasa hivi hizi zote hizi nimeshatumia sana. Nataka niache niingie kwa bikla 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 bikla. Yes, vitu kama hivyo. Ya. Bwana wewe yenu unapenda mambo mazuri wewe, usiofu utapata tu. Basi hawa wapumbavu wawili wakafaridiana kwa ushenzi wao wanaofanya. Hasa hofu yangu ni kwamba huenda huko Nigeria wakazikosa hizo sample. Ni ngumu sana kuzikuta Nigeria, ngumu sana. Ziko Tanzania. Tanzania tu ndio panaongoza kwa kuwa na sample kama hizo. Sasa dada zangu jamani, Fatuma, Aisha, Rosie, tafadhalini jamani, musikubali. Ukiona tu mtu anaanza na jina Eyonitemi usikubali, ndio ametumwa na huyu mzee. Kama namsingizia wenyewe, si mmemsikia wenyewe ameongea hapa yeye mwenyewe anatafuta sample hizo na kazi ndo ameanza leo hii. Tuna leo ni tarehe 17 ya mwezi Novemba 2024 ndio kazi imeanza rasmi. Ila jambo la kumshukuru Mungu, kazi hii hajapewa dokta, maana tungetibiwa wapi jamani? Tungetibiwa wapi sisi? E bana, basi kikao cha wapuzi hawa wawili kilikuwa kirefu sana, mwisho wa siku kikaisha. Sasa tunahama na tunahamia upande wa pili. Leo ni ofisini ambako bibie anafanyia Anita, mama yake na bwana Augusto ndo anafanyia hapa. Sasa wale walikuwa na kikao cha bodi na kuna mabadiliko ambayo walikuwa wanakwenda kuyafanya. Sasa kuna mtu alitoa mapendekezo na kusema kwamba naamini kama kikundi chetu hatujaweka sheria lengo la kuzivunja, tumeweka sheria lengo la kuziheshimu na kuzitunza. Sisi wenyewe ndio tumeziweka. Na katika sheria ambazo tumeziweka zimewekwa sheria ya kwamba mwanamke ambaye anatakiwa kuwa kiongozi katika bodi hii anatakiwa awe ni mwanamke wa mtu, tena aliyeolewa na anayeishi kwenye ndoa yake, na kama nje ya hapo basi mume wake awe alifariki. Lakini tuna mwenzetu hapa katika hili kundi ambaye mume wake hakuolewa kwanza na huyo mwanaume. Mwanaume mwenyewe bana, nilipata tu story kwamba yuko huko Marekani, huko alimpaga tu ujauzito kipindi cha girlfriend na boyfriend. Ni kweli tunatambua mchango mzima wa Anita, kwamba Anita ni kweli ana mchango mkubwa kwenye kampuni, lakini hana kigezo cha kwamba mwanamke huyu ameolewa. Kwa mimi sidhani kama anastahili kuwa kwenye kundi letu sisi ambao tumeolewa, na kigezo kabisa ambacho tumekiweka kama sheria tunakivunja kisa mwanamke mwenyewe yuko hapa. Anita pale pale akaanza kureact, lakini mama akamwambia tulia, tuliza kishundu, kaa hapo kwanza, acha mapepele, tunasolve ya mambo taratibu. Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba hatufai kwenye hii bodi, si ndio? Sijasema jamani, nilikuwa nazungumza tu kwamba labda kama sheria tumeziweka tuzivunje, sio mbaya, ila wakati mwingine tunapoweka sheria mwage mnaandika pale mabachela wanaruhusiwa kuingia katika bodi, kwa sababu mnaweka ni wenyewe sheria, watu walioolewa walio kwenye ndoa ndio wanashiriki kwenye bodi, alafu ni wenyewe tena mnaanza kusema oh, tena watu ambao tena ni hivi na hivi. Sasa nimekosea nini kuzizungumzia sheria ambazo mmeziweka wenyewe au? Basi mama Augusto akawaka kinoma noma, we dada jiheshimu, una uhakika gani kwamba mimi sijaolewa na sina mume? Una uhakika katika hayo unayoyasema? Mama, Kama wewe una uhakika na hayo yote, haina shida. Huyo katuletee hicho cheti cha ndoa, alafu akiwezekana mume wako pia mpigie simu tuongee naye tudhibitishe. Mama vilivyotajwa vyeti vya ndoa na kuongea na mume wake hapo kikamshuka kwa kweli. Haya, hatujibu sasa, si huyo hapo tumeshatoa vigezo aseme. Watu wote mmekazana tu, oh, anaongea sana, mpendi mwenzake, vita vyao binafsi. Haya sasa mimi nimewambia tuongee sasa basi, kama ni vita binafsi tuongee kawaida. Viko wapi vyeti vyake vya ndoa tu? Si ana ndoa yeye, alete vyeti vya ndoa. Kama ana vyeti vya ndoa, haya ampigie simu huyo mume wake basi tuongee. Tuongee naye tu kwa simu, aseme kwamba mimi ndio mume wake. Yuko, aongee, yuko wapi? Bana, msituone tuko tumekaa hapa ofisini, watu wengine sisi ni wapelelezi. Nyinyi mnasema oh DJ Paul mbea, mbea hivi nyinyi mnanijua mimi nyie? Akawafyonya kwanza kabisa, kutaka kabisa wakaona hawa wapuuzi nini. Mama Augusto baada ya kuchanwa makavu akawa hana namna yoyote, kabidi kuondoka. Hakutegemea kabisa kwamba DJ Paul angekuwepo kwenye hichi kikao, tena amefunguka yote ya kweli. Da, haya sasa umefurahi kumtibua mwenzako. Yeye achaneni na mimi huko, vitimoto nini nyie? Kwa kweli Anita akarudi nyumbani akiwa na mawazo vibaya mno, akiwa analia, akawa anakumbuka kuna tukio ambalo limeweza kutokea mara kadhaa alipokwenda kwa mwanasheria na kumweleza scenario inayoendelea katika maisha yake. Lakini mwanasheria naye akamsii jambo moja, akamwambia ni kama kweli wewe uliolewa na huyu mwanaume basi haina shida. Vyeti vyako vya ndoa viko wapi mama, au ulipoteza? Tuende mahakamani tukajaribu kuvi trace back. Akasema hapana, sio kwamba mimi ndio niliolewa, hapana, alinipa tu ujauzito, ila si unajua mume wangu. Anasema mama, kisheria haiko hivyo, na kama mwanaume ni kweli basi yuko tayari katika hayo yote ambayo unayazungumzia, haina shida. Pia kama yeye ana ridhaa na yuko tayari kukuoa, hata huko huko akiwa mbali inaweza ikafanyika mchakato huo na ndoa ikapita pia, haina shida. Lakini sasa yuko wapi? Tafuta namba yake ya simu sasa, lete tumpigie, alafu tukishampigia tutakupa maelekezo sasa nini na nini, taratibu zote zitafuatwa. Baada ya hapo tutakuandikisha kama mke wake. Bado mwanamke anajikuta hata hiyo njia haiwezekaniki kwa sababu mume wake hawezi kuongea naye, hawajawahi kupatikana hata siku moja. Basi bibi akabaki analia kweli kweli. Hapatikaniki kwenye simu sasa hivi ni miaka 10. Sasa mama, kama kisheria hapatikaniki na vyeti havipo, huna haki na huna uhalali wewe kuwa mke wake. Nikutakia wakati mwema, wakati mwingine basi. Sawa mwanasheria, akipatikanika ndakupa uongee naye. Basi mwanasheria akamwambia karibu sana, njoo Studio Freaks. Hawa ni wasambazaji pia na ni watu ambao wanafanya recap nzuri sana za movie. Hasa wakati unaisubiria sehemu ya tatu ya tamthilia hii yetu nzuri kabisa ya Kinigeria. Wai sasa hivi njoo pale Studio Freaks ambao hawa watu wanapiga recap za maana sana za mataifa yote duniani. Ukiwatembelea tu haraka haraka sana utaweza kuona baadhi ya mambo yakiwa yanaendelea. Sasa ukitoka kule basi unaporudi huku mzigo wetu unaendelea kama kawaida. So unahitaji kama dakika 20 30 kutoka sasa hivi na achilia tena mzigo mwingine hapo unaendelea. Lakini wakati huu hebu angalia hichi kionjo cha Njoo Studio Freaks, kazi wanazozipiga, ili usije ukajutia kwenda ukasema DJ Paul alituelekeza tu. Angalia mwamba sauti yake ilivyotulia, alafu angalia mwamba anavyoichambua hili cup.
Do you have any idea what happened?
Movie inaanza, familia moja iko baharini kwenye boti yao. Wanazidi kuenjoy weekend yao, lakini huku wakiwa wanafurahia birthday ya moja ya watoto wao ambaye alikuwa akiitwa Ben. Babake na Ben ambaye anaitwa Tom, ambaye yeye mwenyewe ni mbobezi wa mambo ya bahari, anamfundisha mwanae jinsi ya kuvua samaki. Mama yake na Ben ambaye yeye ni daktari pamoja na dada yake na Ben wapo wamerelax, wanakula upepo mwanana wa baharini. Julian ambaye ni dada yake na Ben anadumbukia baharini kuendelea kuogelea huku akiwa anaenjoy. Baada ya muda mchache anashtuka kuona kama mbona kama bahari ipo sawa, kuna tofauti.
Kujua ni kisanga gani kiliendelea katika boti ile, basi hauna haja ya kusubiri. Zama sasa hivi YouTube pale, gusa alama ya subscribe, fuatilia mizigo kadhaa iko hapo ndani. Alafu mwamba naye ana spidi kama mimi. Yaani mwamba huyu ni kwamba anapoachilia leo kitu, basi tambua kwamba ndani ya siku mbili moja anaachilia kitu kingine. Kiufupi hutojuta kukaa hapo.